Hakuna linaloshindikana mbele za Mungu, yote yanawezekana. Kinachotakiwa ni kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu kwa kila jambo, kumtegemea Mungu kwa kila jambo, yote yanawezekana kwake yeye atutiaye nguvu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Yes. Yes. Hakika Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana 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 sana. Leo sina kazi yoyote, leo ni kumshukuru Mungu tu. Leo ninamshukuru sana Mungu. 2025 amenifikisha kwenye shamba langu hili la Bagamoyo. Hili ni shamba langu la Bagamoyo, shamba la RUMAFRICA. Mungu ni mwaminifu. Ninachotaka kuambia ndugu yangu, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna jambo lolote gumu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akisema na kubariki, atakubariki tu. Hakuna atakaye kuzuia baraka zako. Na kama wapo wanaozuia baraka zako, ni kwamba kuna sehemu ambayo wewe umejiunganisha pana udhaifu. Lakini kama hapana udhaifu, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu. Mungu akisema ndio, hakuna mtu atakayesema no. Mimi ninaamini katika mambo yote ambayo yananifanikisha Mwenyezi Mungu ni kutokana na mimi kumwamini yeye. Ni kutokana na mimi kumwamini yeye, kwa sababu nilivyomwamini Mungu, nimeona Mungu akifungua milango, nimeona Mungu akinibariki, nimeona Mungu akinibariki. Usitegemee sana katika maisha, usitegemee sana ndugu, usitegemee sana watu wakushike mkono. Kwa hiyo ninachotaka kusema, ukitegemea sana wanadamu, ukitegemea sana watu, ukitegemea sana ndugu katika mambo yako, ni ngumu sana kutoboa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumwamini Mungu tu, kwamba Mungu anaweza kufanya jambo katika maisha yako, kwamba Mungu anaweza kutenda jambo katika maisha yako. Ukimwamini Mungu tu, hakuna linaloshindikana. Kwake Mungu yote yanawezekana. Mtumainie Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Mtumainie Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Mungu atakubariki tu, Mungu atakuinua. Hakuna jambo ambalo Mungu anashindwa kwa kulifanya katika maisha yako. Ukitaka kubarikiwa, hakikisha unakuwa mwaminifu kwa Mungu. Hakikisha unafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Acha kufanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Acha kumzoea Mungu. Acha kumfanya Mungu ni babu yako. Acha kumfanya Mungu ni mdoli. Acha kumfanya Mungu ni mtu wa kawaida katika kwako. Mungu anahitaji kuheshimiwa. Mungu anahitaji kuabudiwa. Mungu anahitaji kutukuzwa. Mungu anahitaji kuinuliwa. Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu kutoka katika moyo wako. Fanya kazi ya Mungu kutoka katika moyo wako. Mpende Mungu. Usifanye kazi ili mchungaji akuone. Usifanye kazi ili mtume akuone, ili nabii akuone, ili nabii akupongeze. Fanya kazi ili Mungu akupongeze na sio mwanadamu. Ukifanya kazi kwa kutaka pongezi kutoka kwa watu, kutaka kupongezwa na watu na wanadamu, ndugu yangu, kufanikiwa ni ngumu sana, kwa sababu utakuwa unamuinua yule mwanadamu na umuinue Mungu. Mtukuze Mungu. Fanya kazi kwa ajili ya Mungu. Fanya kazi kwa ajili ya Mungu. Hata kama uko chini ya kanisa fulani, chini ya mtume fulani, chini ya bishop fulani, chini ya kiongozi yote wa dini fulani, lakini unapofanya kazi ya Mungu, fanya kazi akili yako ikiwa imedirect moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, kwamba nafanya kazi ya Mungu. Acha kufanya kazi ya kujionyesha kwa watu. Acha kufanya kazi ya kujionyesha kwa watu. Kuna watu ambao wengine wana roho mbaya. Inafika point mtu ameokoka lakini anamfanyia figisu mtu mwingine anayefanya kazi ya Mungu ili aonekane hafai mbele za Mungu au hafai mbele za watu, ili yeye achukue ile nafasi. Kuna watu ambao wako makanisani lakini kazi yao ni kuvunja mioyo ya watu wengine, kuhakikisha kazi ya mtu fulani inashuka chini, kuhakikisha kazi ya mtu fulani inadondoka, kuhakikisha kazi ya mtu inarudi nyuma. Yes, hapa niko kwenye nguzo nyingine. Hii ni nguzo ya upande mwingine. Hii ni nguzo nyingine ambayo ni upande mwingine. Ya kwanza tumeiona ikiwa upande wa kule mwanzo kabisa, karibu na kule kwenye mti, mwisho wa lile chaka, kuanzia pale mpaka hapa tumekuja kuiona nguzo nyingine hii. Hii ni nguzo ambayo inatenganisha shamba langu upande wa huu hapa, upande wa huku nyuma.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu, huu ndio mpaka ambao Mungu amenipa. Hii ndio eneo ambalo Mungu amenibariki. Hili ni eneo ambalo Mungu ameamua kunibariki nalo katika jina la Yesu Kristo. Kwa mwaka 2025 ninaona Bwana anatenda Bwana. Kwa hiyo huu ni mpaka ambao unatenganisha shamba langu la nyuma la upande huu na shamba langu linalotenganisha kutoka kwenye shamba langu hili na upande huu wa jirani yangu na upande ule kule wa jirani yangu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo Mungu amenibariki katika eneo hili la Bagamoyo. Ninamshukuru Mungu kabisa kabisa kabisa. Mungu ni mwaminifu, Mungu anaweza, Mungu anatenda, Mungu anaonekana Jehova. Kila siku maneno tunatamka kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda. Wapo wanaoamini na wasioamini, lakini wewe unayeamini endelea kuamini, kwa sababu mimi niliendelea kuamini na hakika nimeona Mungu anatenda, amenipa eneo hili Bwana. Mungu ni mwaminifu sana sana sana. Kwa hiyo tunaendelea na project zetu na hakuna wa kuzuia katika maendeleo yatakayofanyika mahali hapa. Ninatangaza hakuna mtu wa kuzuia katika maendeleo yatakayofanyika hapa. Mungu anaenda kunibariki kwa sababu mwaka 2025 huu ni mwaka wa kumiliki na kutawala, kutokana na yale niliyosikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, Mtume Boniface Mwamposa katika mkesha wake wa kuvuka mwaka ambao unaitwa Vuka na Chako.
2025 ni miaka ya kumiliki na kutawala.
Amen, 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 amen. Amen. Katika jina la Yesu. We thank you Lord, kumiliki na kutawala mwaka 2025. Katika jina la Yesu tutamiliki na kutawala. Tutamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. We glory you Jesus, we glory you, we magnify you Lord. Thank you Lord, we thank you Jesus. We thank you Jesus, we thank you Lord. We thank you Lord. Najiunganisha na madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Nitamiliki na kutawala, nitamiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Nitamiliki na kutawala, nitamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Najiunganisha na madhabahu ya Jehova, najiunganisha na neno hilo Bwana. Nitamiliki na kutawala 2025. Nilijiunganisha katika ile madhabahu kwamba utakuwa ni mwaka wa kumiliki na kutawala, nami natangaza kwamba nitaenda kumiliki vitu vikubwa katika eneo hili, vitu vikubwa vitaenda kujengwa katika eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetamani kuzuia baraka zangu, wewe unayetamani kunizuia kwa njia ya kichawi, kwa njia yote ya kijini, ninakutangazia sasa umeshindwa, na yote unayofikiria mabaya juu ya maisha yangu yakakutokea wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninayemwamini, Mungu aliyenibariki, Mungu aliyenipa shamba hili, hawezi kunipa shamba hili kakaa poli tu, hawezi kunipa shamba hili kajaa majani tu. Hili shamba linahitaji kuzalisha katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini litazalisha katika jina la Yesu Kristo. Hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. E Mungu kaniwezeshe, Mungu kanisaidie. Bila we Mungu siwezi lolote. Bila we Mungu siwezi kufanikiwa. Bila we Mungu siwezi kutoboa. Baba, ninakutangazia kwamba mwaka huu 2025 hili chaka lote linaenda kufyekwa na project zitaenda kufanyika mahali hapa. Ila nakutangazia wewe unayetamani kufanya kazi na RUMAFRICA, unayetamani kuwekeza katika shamba hili, ninakukaribisha sana katika shamba hili ambalo liko Bagamoyo, lina ukubwa wa eka 2. Siuzi hata kwa dawa, siuzi hata kwa nini. Ninakutangazia kwamba hili ni shamba ambalo litafanya kazi ya Mungu. Tutafanya vitu vikubwa sana vinavyomhusu Mungu katika hili shamba. Ninakutangazia, Mungu ataenda kunisaidia. Hakuna atakayeweza kuzuia. Wewe unayepanga, wewe unayefikiria mambo mabaya, kichwa chako kinafikiria mabaya juu yangu, ninakutangazia kwamba umeshindwa. Yote unayofikiria mabaya yatakutokea wewe. Yote unayofikiria mabaya yatakutokea wewe katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni jirani yangu, haijalishi ni rafiki yangu, haijalishi ni ndugu yangu, haijalishi ni mtu yeyote, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaniona kwa jicho la kiusuba, jicho la wivu, jicho la kusonga mbele, ninakutamkia wewe tunayofikiria yatakukuta wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwaka 2025 ninaenda kumiliki, mwaka wa 25 ninaenda kutawala. Ninazungumza kwa kujivuna kwa sababu ninaamini Mungu ameniambia nizungumze na wewe. Mungu ameniambia nizungumze na wewe. Wewe mwenye roho mbaya, wewe unayependa kuzuia maendeleo ya watu, wewe unayependa kuzuia watu wasisonge mbele, ninakutamkia sasa 2025 yale unayofikiria mabaya juu ya watu wengine yataenda kukutokea wewe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna linaloshindikana, hakuna linaloshindikana, yote yanawezekana kwako Bwana, yote yanawezekana kwa Bwana, yote yanawezekana kwa Bwana. Mungu ninayemtumikia, nilipomuomba hakuweza kunificha, kuniacha, alinishika mkono na anaendelea kunishika mkono katika jina la Yesu Kristo. Angalia shamba hili ni pori, wenzangu wameshaanza ufugaji huku, angalia majirani wameanza ufugaji, na mimi ninaamini shamba hili litaenda kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Unataka uniambie, nilikwambia ni kitu gani ambacho nataka kufanya katika shamba hili? Ninakwambia endelea kufuatilia RUMAFRICA na utaona mambo makubwa kupitia shamba hili katika jina la Yesu Kristo.
Adui yoyote atakayejipanga, Mungu ninaomba kapigane naye Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila adui atakayejipanga kwa ajili ya kuharibu mipango yangu, kuharibu ratiba zangu, kuharibu mipango yangu katika jina la Yesu Kristo, 2025 hii akashindwa katika jina la Yesu Kristo, akashindwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi katika shamba hili langu katika jina la Yesu Kristo. Mungu kanitetee, Mungu kanisaidie, kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Hakuna linaloshindikana kwako Bwana, yote yanawezekana kwako. Mungu nisaidie, Mungu nipiganie, Mungu niwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna wa kuteka ili eneo, hakuna wa kuteka ili eneo, hakuna wa kuteka eneo. Ninazungumza kwa uhuru na wewe unanisikiliza kupitia YouTube, unanisikiliza kupitia Instagram, TikTok na sehemu zozote zile. Muamini Mungu anaweza, muamini Mungu anafanya, muamini Mungu anatenda, muamini Mungu anaweza. Hakuna linaloshindikana kwake Mungu, yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Shamba hili nilifanya kwa imani, nilinunua kwa imani, nikiamini nitaweza tu. Nilijihangaisha, nilijibana, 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 nilijibana katika jina la Yesu Kristo. Fedha nilipata kwa tabu sana, lakini Mungu aliniambia kile unachokitamani utakipata, nami nimekipata katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini Bwana yote ambayo niliyapata, na kuna mambo ambayo Mungu niliyamwambia kwamba ninahitaji nifanye 1 2 3 katika shamba hili, na ataenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia. Natangaza ushindi 2025 ukawa ni mwaka wangu wa kubarikiwa, ukawa ni mwaka wangu wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu ni mwanadamu kama sisi, lakini ametamka kwa imani kwamba ni mwaka wa kumiliki, nami nitaenda kumiliki na kutawala. Asante Bwana Yesu kwa kunipa shamba hili, asante Mungu kwa kunibariki. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaendelea kusifu Mungu, naendelea kutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ndio kila kitu Bwana. Asante kwa shamba hili, asante kwa mpaka wewe Bwana, shetani asiweze kuingia katika eneo hili Bwana, kama ulivyoweka mpaka wewe Bwana, shetani atakapokanyaga kuvuka mahali hapa akakutana na moto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi. Ninautakasa kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninaachia malaika wako sasa Bwana, wakaweze kulinda shamba hili, wakaweze kulinda shamba hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashamba haya yasitawaliwe na adui yoyote. Mungu ninakutukuza wewe, Mungu ninakuinua wewe. Wewe ni mweza wa yote, wewe ndio kila kitu kwangu. Asante Bwana Yesu. Yes, hapa niko kwenye nguzo nyingine. Hii ni nguzo ya upande mwingine. Hii ni nguzo nyingine ambayo ni upande mwingine. Ya kwanza tumeiona ikiwa upande wa kule mwanzo kabisa, karibu na kule kwenye mti, mwisho wa lile chaka, kuanzia pale mpaka hapa tumekuja kuiona nguzo nyingine hii. Hii ni nguzo ambayo inatenganisha shamba langu upande wa huu hapa, upande wa huku nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu, huu ndio mpaka ambao Mungu amenipa. Hii ndio eneo ambalo Mungu amenibariki. Hili ni eneo ambalo Mungu ameamua kunibariki nalo katika jina la Yesu Kristo. Kwa mwaka 2025 ninaona Bwana anatenda Bwana. Kwa hiyo huu ni mpaka ambao unatenganisha shamba langu la nyuma la upande huu na shamba langu linalotenganisha kutoka kwenye shamba langu hili na upande huu wa jirani yangu na upande ule kule wa jirani yangu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo Mungu amenibariki katika eneo hili la Bagamoyo. Ninamshukuru Mungu kabisa kabisa kabisa. Mungu ni mwaminifu, Mungu anaweza, Mungu anatenda, Mungu anaonekana Jehova. Kila siku maneno tunatamka kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda. Wapo wanaoamini na wasioamini, lakini wewe unayeamini endelea kuamini, kwa sababu mimi niliendelea kuamini na hakika nimeona Mungu anatenda, amenipa eneo hili Bwana. Mungu ni mwaminifu sana sana sana. Kwa hiyo tunaendelea na project zetu na hakuna wa kuzuia katika maendeleo yatakayofanyika mahali hapa. Ninatangaza hakuna mtu wa kuzuia katika maendeleo yatakayofanyika hapa. Mungu anaenda kunibariki kwa sababu mwaka 2025 huu ni mwaka wa kumiliki na kutawala, kutokana na yale niliyosikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, Mtume Boniface Mwamposa, katika mkesha wake wa kuvuka mwaka ambao unaitwa Vuka na Chako. Nilijiunganisha katika yale madhabahu kwamba utakuwa ni mwaka wa kumiliki na kutawala, nami natangaza kwamba nitaenda kumiliki vitu vikubwa katika eneo hili, vitu vikubwa vitaenda kujengwa katika eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetamani kuzuia baraka zangu, wewe unayetamani kunizuia kwa njia ya kichawi, kwa njia yote ya kijini, ninakutangazia sasa umeshindwa, na yote unayofikiria mabaya juu ya maisha yangu yakakutokea wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninayemwamini, Mungu aliyenibariki, Mungu aliyenipa shamba hili, hawezi kunipa shamba hili kakaa poli tu, hawezi kunipa shamba hili kajaa majani tu. Hili shamba linahitaji kuzalisha katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini litazalisha katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. E Mungu kaniwezeshe, Mungu kanisaidie. Bila we Mungu siwezi lolote. Bila we Mungu siwezi kufanikiwa. Bila we Mungu siwezi kutoboa. Baba, ninakutangazia kwamba mwaka huu 2025 hili chaka lote inaenda kufyekwa na project zitaenda kufanyika mahali hapa. Ila nakutangazia wewe unayetamani kufanya kazi na RUMAFRICA, unayetamani kuwekeza katika shamba hili, ninakukaribisha sana katika shamba hili ambalo liko Bagamoyo, lina ukubwa wa eka 2. Siuzi hata kwa dawa, siuzi hata kwa nini. Ninakutangazia kwamba hili ni shamba ambalo litafanya kazi ya Mungu. Tutafanya vitu vikubwa sana vinavyomhusu Mungu katika hili shamba. Ninakutangazia, Mungu ataenda kunisaidia. Hakuna atakayeweza kuzuia. Wewe unayepanga, wewe unayefikiria mambo mabaya, kichwa chako kinafikiria mabaya juu yangu, ninakutangazia kwamba umeshindwa. Yote unayofikiria mabaya yatakutokea wewe. Yote unayofikiria mabaya yatakutokea wewe katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni jirani yangu, haijalishi ni rafiki yangu, haijalishi ni ndugu yangu, haijalishi ni mtu yeyote, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaniona kwa jicho la kiusuba, jicho la wivu, jicho la kusonga mbele, ninakutamkia wewe tunayofikiria yatakukuta wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwaka 2025 ninaenda kumiliki, mwaka wa 25 ninaenda kutawala. Ninazungumza kwa kujivuna kwa sababu ninaamini Mungu ameniambia nizungumze na wewe. Mungu ameniambia nizungumze na wewe. Wewe mwenye roho mbaya, wewe unayependa kuzuia maendeleo ya watu, wewe unayependa kuzuia watu wasisonge mbele, ninakutamkia sasa 2025 yale unayofikiria mabaya juu ya watu wengine yataenda kukutokea wewe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna linaloshindikana, hakuna linaloshindikana, yote yanawezekana kwako Bwana, yote yanawezekana kwa Bwana, yote yanawezekana kwa Bwana. Mungu ninayemtumikia, nilipomuomba hakuweza kunificha, kuniacha, alinishika mkono na anaendelea kunishika mkono katika jina la Yesu Kristo. Angalia shamba hili ni pori, wenzangu wameshaanza ufugaji huku, angalia majirani wameanza ufugaji, na mimi ninaamini shamba hili litaenda kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Unataka uniambie, nilikwambia ni kitu gani ambacho nataka kufanya katika shamba hili? Ninakwambia endelea kufuatilia RUMAFRICA na utaona mambo makubwa kupitia shamba hili katika jina la Yesu Kristo. Adui yoyote atakayejipanga, Mungu ninaomba kapigane naye Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila adui atakayejipanga kwa ajili ya kuharibu mipango yangu, kuharibu ratiba zangu, kuharibu mipango yangu katika jina la Yesu Kristo, 2025 hii akashindwa katika jina la Yesu Kristo, akashindwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi katika shamba hili langu katika jina la Yesu Kristo. Mungu kanitetee, Mungu kanisaidie, kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Hakuna linaloshindikana kwako Bwana, yote yanawezekana kwako. Mungu nisaidie, Mungu nipiganie, Mungu niwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna wa kuteka ili eneo, hakuna wa kuteka ili eneo, hakuna wa kuteka eneo. Ninazungumza kwa uhuru na wewe unanisikiliza kupitia YouTube, unanisikiliza kupitia Instagram, TikTok na sehemu zozote zile. Muamini Mungu anaweza, muamini Mungu anafanya, muamini Mungu anatenda, muamini Mungu anaweza. Hakuna linaloshindikana kwake Mungu, yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Shamba hili nilifanya kwa imani, nilinunua kwa imani, nikiamini nitaweza tu. Nilijihangaisha, nilijibana, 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 nilijibana katika jina la Yesu Kristo. Fedha nilipata kwa tabu sana, lakini Mungu aliniambia kile unachokitamani utakipata, nami nimekipata katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini Bwana yote ambayo niliyapata, na kuna mambo ambayo Mungu niliyamwambia kwamba ninahitaji nifanye 1, 2, 3 katika shamba hili, na ataenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia. Natangaza ushindi 2025, ukawa ni mwaka wangu wa kubarikiwa, ukawa ni mwaka wangu wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu ni mwanadamu kama sisi, lakini ametamka kwa imani kwamba ni mwaka wa kumiliki, nami nitaenda kumiliki na kutawala. Asante Bwana Yesu kwa kunipa shamba hili, asante Mungu kwa kunibariki. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaendelea kusifu Mungu, naendelea kutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ndio kila kitu Bwana. Asante kwa shamba hili, asante kwa mpaka wewe Bwana, shetani asiweze kuingia katika eneo hili Bwana, kama ulivyoweka mpaka wewe Bwana, shetani atakapokanyaga kuvuka mahali hapa akakutana na moto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi. Ninautakasa kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninaachia malaika wako sasa Bwana, wakaweze kulinda shamba hili, wakaweze kulinda shamba hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashamba haya yasitawaliwe na adui yoyote. Mungu ninakutukuza wewe, Mungu ninakuinua wewe. Wewe ni mweza wa yote, wewe ndio kila kitu kwangu. Asante Bwana Yesu.